Akitangaza matokeo hayo, katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani Tanzania Dr. Charles Msonde amesema jumla ya watahiniwa 789,479 walifanya mtihani huo uliofanyika tarehe 8 na 9 mwezi Septemba mwaka huu, ikiwa watahiniwa 555,291 wamefaulu mitihani hiyo.
Ya watahiniwa 555,291 kati ya watahiniwa 789,479 waliofanya mitihani hii wamefaulu mitihani yao. Watahiniwa hawa wamepata alama 100 na zaidi kati ya alama 250 walizokuwa wanatakiwa kuzipata.
Aidha, Dr. Msonde amesema takwimu zimeainisha kuwa ufaulu huo ni katika masomo ya sayansi, maarifa ya jamii ambapo umepanda kwa asilimia 4.06, huku ufaulu katika masomo ya Kiswahili, hisabati na Kiingereza ukishuka kwa asilimia 0.39.
Lakini takwimu za matokeo vile vile zinaonyesha kuwa ufaulu katika masomo ya sayansi na maarifa ya jamii umepanda kwa kati ya asilimia 4.06 na asilimia 14.76 ikilinganishwa na ufaulu wa masomo hayo kwa mwaka wa 2015. Kwa masomo ya Kiswahili, hisabati na Kiingereza ufaulu wake umeshuka kwa kati ya asilimia 0.39 na asilimia 12.51.
Akizungumzia kuhusu udanganyifu wa mtihani, Dr. Msonde amesema tathmini za awali zinaonyesha shule binafsi zinaongoza kwa udanganyifu ukilinganisha na shule za serikali na kwamba uchunguzi bado unaendelea kubaini udanganyifu huo.
Wameenda au wamechagua kujiunga na sekondari, itafanya ufuatiliaji kuona mwenendo wao wa masomo darasani, na kwa sababu kama waliingia hawana uwezo, mwenendo wao wa masomo darasani utaonyeshwa tu wakati wakianza kusoma.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Bernard Mbonda wa ZBC.